Vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Mwanza vimefanya bonanza maalum la michezo la kuhamasisha jamii kushiriki sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu inatarajiwa kufanyika Agosti 23 siku ya Jumanne. Katika bonanza hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ng'anzi, pamoja na mambo mengine, akaibua shangwe kwa washiriki wa bonanza hilo baada ya kudai kuwa timu bora Tanzania ni iliyomleta mzungu. Chazi Mseti, Wasafi Media, Mwanza.
Timu zote zote zimefanya vizuri na tunawapongeza kwa mchezo mzuri. Wale ambao wamebahatika, sio kwamba walikuwa bora, isipokuwa wamebahatika. Timu bora Tanzania ni moja tu, imeleta mzungu. Kwa hiyo waliobaki wote tunashukuru, tuonane pale kwenye chakula cha mchana. Karibuni sana, asanteni.
Kubwa tumekuja kukumbushana siku ya tarehe 23, sisi tulio hapa, familia zetu na wote wanaotuzunguka katika maeneo yetu, tuna kazi kubwa ya kufanya. Kazi yenyewe ni kushiriki zoezi la sensa, sensa ya watu na makazi ambayo itakwenda kufanyika siku ya tarehe 23. Kwa hiyo jeshi la polisi, uhamiaji, magereza pamoja na vyombo vyote vilivyounganisha zoezi hili, sisi kama serikali tunashukuru na tunawapongeza sana kwa kuleta mwamko, lakini pia kwa kuendelea kukumbushana wajibu wetu siku ya tarehe 23. Maandalizi kimkoa yamefikia zaidi ya asilimia 99.9. Asilimia iliyobaki ni ile ya kuingia kwenye kazi tarehe 23.
Kwa jina la Michael Mwanansolo, basi ya timu ya polisi Mwanza. Kwa yote kwanza tunashukuru kwa kuanzishwa mashindano haya ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Katika hili sisi tunashukuru kwamba kwa upande wetu kuweza kuanzisha haya mashindano, kwa tumeweza kukutana na watu mbalimbali na tumeweza kushare mambo mbalimbali. Basi pamoja na hayo tunashukuru kwa ushindi ambao tumeupata. Basi
Leo hii tumefanya bonanza la Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi likihusisha idara ya uhamiaji, magereza, polisi, zimamoto na uokoaji, idara ya vitambulisho NIDA, bila kusahau idara ya wakimbizi. Lakini pia tulikuwa tumealika halmashauri ya jiji la Mwanza, manispaa ya Ilemela, vivyo hivyo na jeshi la wananchi MTC. Kulikuwa na michezo ya mpira wa miguu ambayo jeshi la polisi wameibuka washindi baada ya kuwafunga kwa mikwaju ya penalty halmashauri ya jiji. Pia tulikuwa na kukimbia na yai, pia tulikuwa na mashindano ya kufukuza kuku, pia tulikuwa na mashindano ya riadha, lakini pia kukimbia kwenye magunia. Watu washiriki wote wamefanya vizuri. Malengo makuu hasa ilikuwa ni kukumbushana watumishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani na waalikwa wetu kwamba sensa kwa maendeleo ya taifa, tujiandae kuhesabiwa.